Huwa nimeambiwa ninatoa salamu, huwa mimi si mwingi sana wa maneno, lakini nitamke tu machache kwamba mie niwatakie heri na utendaji mwema, kwa sababu mnakwenda sasa kuhudumia Watanzania na wananchi wetu wa wilaya ya Rorya. Huduma zikipatikana njema, watu na wananchi hawa wataipenda serikali, watapenda wananchi wanaohudumiwa na serikali, watawapenda viongozi, wataona haki inapatikana, tena haki inayoonekana kwamba imepatikana katika misingi ya amani na utulivu. Lakini hapa tumezungukwa na watumishi wa Mungu, watumishi wanaotenda kazi katika madhabahu ya Mungu kule makanisani. Nami niseme kwamba kule mnao waumini, mnao Wakristo, mnao wachapakazi, mnao wakulima, mnao wafanyabiashara, lakini mnao watu wa aina mbalimbali. Naamini kule mnahubiri amani, mnahubiri upendo, lakini pia mnahubiri toba. Toba ni kwamba watu wanatubu yale ambayo wameyafanya ambayo ni maovu kwa wenzao, kwa wapenzi wao, kwa rafiki zao na kadhalika. Na pia kule wao wanatubu. Naamini hakika kabisa mnafanya kazi hii pia ya kuunganisha watu, ya kuwapatanisha watu na Mungu wao, kupatanisha wananchi au watu wetu na rafiki zao na wapendwa wao. Msikate tamaa, endeleeni kuifanya kazi hiyo kwa magoti na kwa machozi, mnaifanya kazi hiyo usiku na mchana, na hata mnawaombea. Lakini pia endeleeni kuombea muhimili huu wa mahakama unao watendaji kazi ambao si kwamba wengi na wote wanawapenda, wapo wanaowachukia, kwa sababu sheria na haki inapotoka pia wakati mwingine inatoka ikiacha maumivu kwa upande mwingine. Tuwaweke mbele za Mungu, tuendelee kuwapenda, tuendelee kuwapa ushirikiano unaohitajika. Lakini pia ndugu viongozi, tuendelee kuwapa ushirikiano wenzetu hawa wa mahakama. Kauli mbiu inasema umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Mahakama inahitaji kupata mashirikiano kutoka kwetu. Sisi ndio wadau, nyie wananchi, ninyi viongozi ndio wadau wa mahakama. Wanapohitaji ushirikiano wetu tuwape. Jambo limetokea linahitaji ushahidi, tujitokeze tuwape, ili hatimaye kile kinachokwenda kuamuliwa kiamuliwe kikiwa sahihi, kikiwa na haki ndani yake. Lakini tukikosa kutoa ushirikiano, pale shahidi anakosekana, ndio utakuta wakati mwingine mashauri yanachukua muda mrefu kuamuliwa, au mengine yanatupiliwa mbali, na wakati huo upande mwingine unalaumu kwamba hujatendewa haki, lakini kumbe element ya ushahidi imekosekana. Sasa tusijifiche, tusiwafiche wanaopaswa kutoa ushahidi. Tushirikiane na jeshi la polisi, tushirikiane na wakili mkuu wa serikali, tushirikiane na mawakili wetu, tushirikiane na mahakimu, na hakika tutaona haki ikitendeka, na Watanzania wataipenda serikali, watampenda Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, watawapenda viongozi wote, kwa sababu haki itakuwa ikitembea wazi wazi ikionekana. Baada ya kusema hayo, niwashukuru kwa muda wenu, niwatakie siku njema na shughuli iende kwa haki na amani na utulivu na bashasha zote, tukijua hakika kwamba Rorya ina amani na usalama.
Lazima wanasheria wawe makini kusikiliza migogoro na kuhakikisha inatatuliwa kabla ya kufikishwa mahakamani. Nimefarijika kwamba kwa wakati mwafaka maelekezo hayo yameakisiwa vyema na kauli mbiu hiyo ambayo imetuwekea msingi sisi wanasheria, wananchi na wadau wa haki kuanza mwaka wa kazi wa mahakama wa mwaka 2023 kwa kuzingatia umuhimu wa kutatua migogoro iliyopo na itakayojitokeza kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu wa nchi yetu ambao una uhusiano wa moja kwa moja pia na uchumi wa mtu mmoja mmoja. Hii ni takwa la msingi kwa mujibu wa ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya pili d ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sura ya pili, Sheria ya mwenendo wa mashauri ya madai sura ya 33, Sheria ya usuluhishi sura ya 15, kwa kutaja baadhi tu kati ya sheria kadhaa wezeshi zilizopo. Msisitizo wa utatuzi wa migogoro kwa njia mbadala na usikilizwaji wa mashauri kwa njia za kimahakama kama ilivyowekewa msingi imara kwenye sheria zetu unahitaji kuwekewa mazingira rafiki, jambo ambalo pia imekuwa Ikihimizwa sehemu mbalimbali duniani. Mheshimiwa Peter Sam Shivute, Jaji Mkuu wa Mahakama ya Namibia, aliwahi kuandaa wasilisho takriban miaka 9 iliyopita ambalo alitoa katika mji wa Livingstone nchini Zambia katika mkutano uliowajumuisha waheshimiwa majaji wakuu wa nchi za kusini mwa bara la Afrika uliofanyika kuanzia tarehe 2 hadi 3 Agosti 2013.
Wa sheria hizi na kanuni zake umeondoa utata kwa kufafanua na ni viwango gani vya usuluhishi wa kibiashara wa ndani na usuluhishi wa kibiashara wa kimataifa. Serikali ya Tanzania kuanzia mwaka 2019 na 20 imechukua hatua mahususi ya kubadili sheria zake na kuweka vipengele maalum cha utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi. Aidha, dhana hii suluhu imekuwa ikitumika mahakamani kabla ya shauri kusikilizwa, na hii ni kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa mashauri, the Civil Procedure Code sura ya 33 kama ilivyofanyiwa marekebisho 2019, ikisomeka pamoja na kanuni ndogo 24 ya mwenendo wa Civil Procedure Code inayoweka ulazima wa mashauri yote ya dawa kuanzia kwenye usuluhishi kabla ya kupelekwa mahakamani kwa ajili ya kusikiliza shauri.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na wageni wote waalikwa, maadhimisho ya Siku ya Sheria nchini katika wilaya yetu ndiyo ya mara ya kwanza kutokana na upya wa mahakama yetu. Maadhimisho haya yalianza tangu mwaka 1996 katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini huko nyuma, wakati maadhimisho haya yalipoanza kuadhimishwa, hapakuwepo na wiki ya sheria. Kutokana na kuonekana kwamba upo uhitaji wa kuwaelimisha au kuwatangazia umma namna gani mahakama inafanya kazi, lakini pia kuonekana kwamba umma wa Tanzania unahitaji kupewa elimu mbalimbali ya sheria, basi ndipo mahakama ilipoamua kuanzishwa kwa wiki ya sheria kabla ya siku ya sheria nchini. Kama ambavyo inaeleweka au kwa wasioelewa, ni kwamba mahakama haiwezi kufanya kazi peke yake. Mahakama inafanya kazi pamoja na Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, inafanya kazi pamoja na Mwanasheria Mkuu wa Serikali, inafanya kazi pia kwa kushirikiana na Baraza la Ardhi na Nyumba, Jeshi la Polisi, Jeshi la Magereza, Uhamiaji, Ofisi ya Vitambulisho vya Taifa, Ustawi wa Jamii, mawakili wa kujitegemea. Na kwa ujumla huo, hao wote ambao tumewasema hapo, kwa wiki hii ya sheria ambayo ilianza tarehe 22 mwezi wa kwanza, walishirikiana kwa pamoja kuweza kutoa elimu katika mabanda ambayo tulikuwa tumeyatenga maeneo ya Utegi pale Usogo pamoja na Kabwana kule Shirati kuweza kutoa elimu kwa wananchi. Lakini tunaamini ya kwamba mahakama haiwezi kafanya kazi pasipo kulindwa na kuongozwa na Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana tumeweza kuwaalika viongozi wetu wa dini kwa ajili ya kutupatia sala ili kutujalia na kutuwezesha kuweza kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya sheria, misingi ya haki na kweli. Lakini pia katika siku ya sheria wananchi wanapata fursa ya kuweza kupata hotuba kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali, Chama cha Mawakili wa Tanganyika, lakini pamoja na mahakama. Hotuba zote hizi, kauli mbiu ya mwaka huu katika wiki ya sheria na siku ya sheria nchini ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia suluhishi katika kukuza uchumi endelevu, wajibu wa mahakama na wadau. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na wageni wote mliopo, swala suluhu Lipo hata katika vitabu vitakatifu. Katika kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 15 na kuendelea, inaonyesha au imeelezea wazi ni umuhimu gani uliopo ndugu na ndugu kuweza kupatana kwa njia ya suluhu. Ndugu yako akikosea, unamuona mwenyewe kumtaka suluhu. Imeshindikana, unamuongeza ndugu yako wa pili kuweza kwenda kufanya suluhu naye. Imeshindikana, unampeleka kanisani au msikitini. Sheria hii ya kuwepo plea bargain imesaidia kwa kiasi kikubwa sana kipindi cha mwaka jana kuweza kupunguza mahabusu wengi ambao walikuwa wamerundikana katika magereza yetu. Hao mahabusu waliokuwa wamerundikana katika magereza yetu walikuwa wanaigharimu serikali fedha nyingi kuweza kuwalisha. Lakini pia mahabusu hao walikuwa wamekaa mbali na familia zao na hivyo kushindwa kushiriki katika swala zima la uzalishaji mali.